Yake ifunguke 100%. Wote mnafunga miguu ya huyu mwanamke, mnawachoma na moto sahihi. Achia miguu. Oda. Aga. Kibali cha Mungu kitamfuata kuanzia leo, hautateseka. Huyu amefungwa na mizimu ya ndugu. Naona kamba, kila mtu fanya mkono hivi, kuna kamba zinamzunguka. Kata kamba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, ya nane, mwisho. Mwili wake wote uwe huru, hautateseka tena kuanzia leo. Kibali cha Mungu kikufuate. Sogea mbele na mkono juu. Huyo anamilikiwa na mwanaume kwenye ulimwengu wa kiroho, anaolewa na mfalme. Huyu ni malkia kwenye ulimwengu wa kipepo. Ninamdai leo, maana huyu ni nyota ya familia. Ninamdai leo, namtoa kwenye hiyo nyumba, namtoa kwenye hiyo jumba, namtoa kwenye hiyo jumba. Unaona huyu kwenye ulimwengu alikuwa anaishi kwenye jumba la kifahari, ila maisha ya kawaida ni maskini. Mko tayari kumfuata? Maana nafsi yake imerudi, lakini bado vipande viwili vimebakia kule na yule mwanaume. Funga ngumi hivi, funga ngumi kama unakulaga, hata kama hujakula leo, funga vizuri. Kuna mwanaume anamiliki kama mfalme, sawa? Amekaa kwenye kiti na kuna walinzi wamesimamishwa wakilinda huyu mwanamke asiondoke, sawa? Sasa hizo ngumi hapo, mimi nataka tupasue hicho kiti, na hizo ngumi sasa inageuza kuwa nyundo. Napasua hiyo kiti, napasua hiyo mfalme wa kipepo anayemfunga huyu binti. Moja, pasua! Mbili, pasua! Tatu, pasua! Nne, pasua! Tano, pasua! Haya, fanya hivi, kuna walinzi wawili wanashika mikuki, sawa? Tunafeka mlinzi wa kwanza kata, mlinzi wa pili kata. Haya, namuita huyu mwanamke, nafsi yake irudi, nafsi ya kwanza irudi haraka, ya pili irudi haraka. Kuanzia leo namrudisha Dar es Salaam, namsimamisha kupitia madhabahu hii. Atakuwa mwanamke mwenye neema, atamtumikia Mungu, ataheshimika, hatateseka tena kuanzia leo. Ninafungua hili sikio, kila madhabahu ya kichawi inafunga hilo sikio na choma moto. Free in Jesus name.